I say dokta, nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kweli. Yaani juzi kati kuna kitu uliposti kwenye YouTube yako kuhusu kupima HIV, vipimo vyake jinsi vinavyotumika. Yaani kama Mungu mimi nilipita afu nikawa nimeona, kwa sababu ni sasa hivi nina hii na niliwahi kukipostigi status na huwa nasoma vitu vingi unavyoposti. Kwa hiyo nikaingia kwenye ile YouTube nikawa nimeona kama umeposti kwamba mtu anaweza akapima HIV usiku akaja kusoma majibu asubuhi, vikawa vimechora yani namba 1, namba 2 mpaka kwenye C, mtu akapata pressure kwamba ameathirika, kumbe ni hajasoma ndani ya ule muda 10 minutes to 20 minutes. Sasa jana usiku mimi nilicheki vizuri tu, sema nilivyocheki sikukadiria ule muda wa 20 minutes, lakini niliona tu mara ya kwanza imechora kwenye ile C, nikaona niko safe, lakini sikuhesabu muda. Nikakaa kama dakika 10 nafikiri au 15. Kile kidude nikaamua kwenda kukitupa, kukiweka kwenye dustbin. Sasa leo asubuhi wakati nimeamka nikasema ngoja niende nikachome takataka zile za kwenye dustbin sasa. Sina kitoa kile kidude naona vimechora, ile ilikuwa imechora C ilikuwa imekoleza sana. Nikaona vimechora vyote vitatu sasa, C 1 2 zote, lakini zile vimechora kwa mbali sana. For sure sikuweza kupata shock kwa sababu siku nilisoma ilikuchora kwenye C. Nikawa kitu kilichonisaidia ni wewe kwamba ulisema yale majibu yanakuwa sio ya kweli. Sasa nikaamua kusema kama nisingesikiliza ile naniliu ya dokta maelekezo ingekuwa je? Sasa hivi jasho lingenitoka niharishe nife naona huku ndani. Bahati nzuri nina kipimo kingine, nikasema sasa ngoja ni prove if it's true or not. Nikapima sasa hivi nikaweka, nimepima na dakika 9, nikaja kukisoma na dakika 30, nikajipa dakika 20 neti. Na sasa hivi imezidi mpaka dakika 37 hii ninayokutumia ni saa 4 dakika 37. Kimechora pale kwenye C wala hakijaonyesha mistari mitatu. So nika prove kwamba ile issue ulitusaidia sana. Nafikiri sio mimi tu, watu wengi watakuwa wamewasaidia, na watu wengi nafikiri hawajui, pengine wanakufa kwa pressure kwa kuona hivyo vihali. Yaani umenisaidia. Sasa hivi nimepima naona inachora kwenye C till now dakika 37 zimepita. Kwa hiyo ile labda ile kulala mpaka asubuhi ndio ikanisomea majibu yale ya vitatu, wakati jana niliona ni mmoja. I say thank you so much. Elimu yako unaotoa inatusaidia mno mno mno. Mimi huwa napenda kukufuatilia, nasoma vitu vingi vya kwako ukiposti. Kwa hata hiyo ilitokea juzi, kama Mungu tu aliniambia hebu nisikilize, nikasikiliza. Bahati jana nikasema ngoja nicheki. Nikaona asubuhi vipi tena, lakini sasa hivi nimepima dakika 37 naona imechora vizuri. Kwa hiyo ile ilinisaidia. Pengine ningekuwa sijasikiliza, sasa hivi huku ndani ningekuwa naharisha, nisingekuwa na idea kwamba ni kwa sababu ni asubuhi, au isingekuwa na idea kwamba hiki kitu ni cha uongo, ningekuwa nimeshajiprovia mwenyewe kwamba mimi ni tayari ni mwathirika au ni mgonjwa. Hey, thank you a lot sir.